Huyu hapa ni Mwijaku akizungumza na waandishi wa habari, na hii ni baada ya kutambulishwa kama balozi wa kampuni ambayo inauza na kusambaza pembejeo za kilimo hapa nchini. Pia akatambulishwa kama balozi mpya wa bendi mpya ambayo inafanya vizuri kwa hivi sasa hapa town. Mwijaku alikuwa na mengi sana kuzungumza na waandishi wa habari. Tulikuwepo kwa ajili ya kusikia kile ambacho yeye alikuwa tayari kukizungumza baada ya kutambulishwa kama balozi. Msikilize hapa Mwijaku anafunguka.
Mimi nimpongeze kwanza mkurugenzi mkuu wa Mo Green Company Limited. Ndugu zangu waandishi, huu ni uwekezaji. Uwekezaji ambao kwanza unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nchi yetu inaongozwa na serikali ya awamu ya sita, lakini ipo chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunajua anatoka Chama cha Mapinduzi. Unapozungumza serikali ya awamu ya sita, direct unamgusa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na alipoingia madarakani, kauli yake mbiu kazi iendelee. Mo Green Company Limited ni miongoni mwa makampuni ambao wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haijalishi watu wake ndani watu gani, lakini wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa heshima na taadhima, nataka nichukue nafasi ya kupokea kijiti. Leo nimekabidhiwa rasmi Town Classic Band. Mnajua sisi watu wa Kigoma tuna ule ubembe ubembe ule. Afu watu wa Kigoma unajua tumekaa kwa nini? Papa Mwijaku, Papa Mwijaku, kalia nale, kaka Mwijaku, oh, kaka Mwijaku, kalia nale, kaka Mwijaku, oh, kaka Mwijaku, pale, puku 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 puku, pa pa, bwana. Nipo nafikiri nipo.
Mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Hawa sasa hivi ni vijana wangu. Sasa watanisikiza mimi nini nataka katika njia hii. Na niwaambie ujio wa Town Classic Band, kwanza niwaambie mmemfurahisha mkuu wa mkoa wetu, kipenzi cha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ni kipenzi cha muziki wa dansi. Naongea nikiwa na akili timamu huku nikimnyosha kidole.
Kweli kabisa.
Mmeenda kumkuna mkuu wa mkoa kwa kazi anayoifanya jiji ya Dar es Salaam, ugumu wa jiji hili na anayopambana nayo. Sasa leo tunaweza nikasema Amos Makalla, mkuu wa mkoa, kipenzi cha wana Dar es Salaam, umepata sehemu ya kwenda kupumzika. Town Classic Band. Nani asijua kwamba Amos Makalla ni mpenzi wa bendi? Hapendi hizi bongo flavor zenu hizo. Mnadanganya danganyana, mmekaa uongo tupu. Mnaonekana wivu, husda. Tamwekaje huko? Takifanikiwa kidogo mnaenda mnamroga, mnafanya vitu vingi takataka. Kwenye bendi hakuna hayo mambo, unaburudika, unarendemka, unakaa chini. Mimi niseme hiki kijiti nimekichukua na mizali nimekichukua hichi kijiti, sio tu katika utunzi, lakini katika tutaenda baadhi ya mikoa kama mitano, na rasmi tutaanza na mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari, ambapo tamasha na la ngumi litafanyika pale Jamhuri Morogoro tarehe 25. Basi kabla ya tamasha lazima Town Classic, ule mji kasoro bahari, nataka tuupindue kichwa chini miguu juu. Yaani watu wajue kuna bendi imeingia. Naomba nitangaze, mtu mwenye bendi yake yoyote, iwe ya zamani iwe ya sasa hivi, kama anaweza kubato aseme. Hii hodi naambia, sijui kuna Twanga Pepeta, sijui kuna nani, wazee hao wote, sijui kuna nani mkubwa na kuna bendi zote mnazijua nyinyi takataka. Tunaambia Town Classic imekuja kufanya mabadiliko. Tunakuja kufanya mabadiliko kwenye stage, lakini kuna upigaji, uimbaji, lakini na namna tunavyorendemka tunapokuwa sehemu ya husika. Kwa hiyo naomba niite wito wenye maharusi, wenye sherehe zao za kiserikali, wenye sherehe zao za kipaimara, jamii, Town Classic ipo kwa sababu yao. Ama sivyo? Hii ni onyo, na nilikuwa natamani mkurugenzi nimpigie hapa simu live hapa. Hebu mtafute mpige live. Na ombi langu, kwa sababu tunaona muziki wa Bongo Flava wachache ambao wanakwenda wanajua kukaa kwenye vyombo. Wachache ambao wanajua kukaa kwenye vyombo. Nataka mkurugenzi tutazame tunaweza tukakorabu vipi au tukatengeneza bato vipi tunapoelekea Morogoro. Mtu kama Barnaba Classic ukimweka kwenye vyombo mnaonaje? Sasa tunataka tutengeneze chemist moja tunaenda Morogoro. Mtu kama Linah Sanga amepitia THT, tunatengeneza chemist fulani tunapoenda Morogoro. Yaani wao wanakuwa wanaingia papa. Ni kubwa sana. Lakini nataka nimwambie pia mkurugenzi, amekuja na bendi, tuna wasanii wa Bongo Flava wachache ambao wana akili. Lazima unaweza Taarab Pemba tena. Na tulizungumza jana, nilimwambia njia tunamchukua, aenda Morogoro. Lakini zuri zaidi, Nilikuwa nataka nimwambie mkurugenzi, tuna msanii kama Alikiba ambaye kwa sasa anatuwakilisha vizuri sisi Tanzania. Umeona Marekani alivyosimamisha mji. Nimeambiwa Biden amesimama kufanya kikao kwa muda wa nusu saa kuuliza hapa nchini kuna nani kaingia. Akaambiwa kuna Mtanzania kutoka Tanzania anaitwa Ali Kiba, mfalme wa kucheza na sauti na makoromero, yuko Marekani. Nchi imesimama. Unafikiri kwa nini ndege ilianguka, ziligongana zile? Mtikisiko wa Ali Kiba. Rubani anaambiwa kaingia mfalme hapa, wamechanganyikiwa, wameenda kugongana ndege. Inabidi aheshimike, na nimemwomba Alikiba ahudhurie, nimemwambia tafadhali hudhuria maziko ya wale marubani. Na ndio maana umeona Alikiba haposti kwa wakati, nimemzuia kwa sababu alivyoingia, alivyoposti, wale marubani wakakaa online. So jana ndege zetu zina internet, wakakaa wakaona Marekani kuna mwanamuziki kaingia. Anashangaa, anashindwa kusoma ramani, wanakutana uso kwa uso. Wanamuziki kama wanabitu wa Hendo, mtu kama Alikiba, lidubwasha likubwa limeenda kusimamisha Marekani. Hapa tuna msanii anapiga kelele kila siku, ana cheat, ana edit. Mwambino kafanya, kazunguka mataifa yote, hajawahi kujaza kama juzi mfalme alichokijaza. Unapokizungumza unakielewa, lakini ingia kwenye ukurasa wa Alikiba, angalia show aliyoifanya Marekani. Sasa yule Alikiba kwa namna anavyoimba, nisikizeni vizuri, kwa namna anavyoimba, alafu siku moja tu from nowhere naeka battle leaders pale, nachukua wasanii wanne wa Bongo Flava, alafu nachukua classic band wako hapa, tunaweka kule vyombo tunavyo vya kutosha, vyombo tunavyo vya kutosha, tunaweka battle
Balaa Tanzania nzima hamna bendi yenye chombo kama hiyo. Tanzania hakuna bendi yenye chombo kama hiyo.
Tunaweka ku Kings Music huku Town Classic. Sauti, tunataka sauti, hamna mtu kuweka sijui kompyuta kule, sauti tupu. Siku tunamchukua Barnaba huku Town Classic, THT Town Classic. Sasa hapa ukitaka kuona kuna watu wanaaibika, bora hizi zingine wanaweza katoka draw, mchukue Mwambino mveimba live. Kwa hiyo Town, na uzuri nataka nimwambie mkurugenzi pia tumuombe kupitia Town Classic tufungue darasa. Tufungue darasa. Hata nyinyi mliokuwa Town Classic tunakuwa na darasa mnawafundisha. Tuna wasanii wengi wahuni hawajui kuimba. Mtu anaimba mwanzo mwisho kompyuta inamsaidia. Mwanzo mwisho kompyuta inabana. Unasikia anaimba vizuri, ambe live. Yupo binti moja anaenda kuimba Dodoma. Mnajua binti wa nani, Mama Hadija. Anaitwa nani jina lake? Simkumbuki. Anaitwa nani? Mtoto nani? Nani anaitwa? Zuchu. Uliona alivyoimba Dodoma? Kompyuta mwache. Sasa njooni Town Classic tuwafunze namna sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya kwanza, ya pili. Unapandaje, unashukaje, unapandaje, unashukaje. Hawa namuomba mkurugenzi afungue. Town Classic isiwe tu bendi. Town Classic iwe chuo cha muziki. Mnaelewa vizuri? Na hii naiomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla pia hili alitazame. Tunaposema tunaomba eneo Town Classic tutengeneze eneo kwa sababu ya darasa, basi kuwe tusiwe na uzungurushaji, bureaucracy isiwepo. Tupewe eneo na serikali ya awamu ya sita, tutengeneze madarasa pale, tuwaruhusu wasanii wa Bongo Flava waje kujifunza, wasiende kututia aibu, wawe mfano wa Ali Kiba.